Wapatao 16 walioibiwa kutoka kwa wafugaji katika kaunti ya Meru wamesalimishwa Larisoro, eneo bunge la Samburu Mashariki. Hii baada ya waziri wa usalama Profesa Kindiki Kithure kutoa onyo la wiki 2 kwa wahalifu kurudisha wanyama wote walioibiwa, la sivyo wakabiliwe katika operesheni ya usalama.
Katika juhudi za kuwaepusha wanakijiji wasio na hatia kunyanyaswa katika operesheni ya usalama, wabunge kutoka kaunti za Samburu na Isiolo wamejitokeza kufanya mikutano kuwashawishi wenyeji kuachilia wanyama wote walioibiwa.
Hiyo watu wetu hawezi shinda sisi, usipige hawa. Wacha sisi naenda kuongelesha hawa, kwa sababu tunajua watasikia sisi, ama nyinyi hamwezi sikia sisi? Ama hii lugha tunaongea muziki hiyo. Endelea. Tukaambia Kindiki hapana piga watu yetu. Jana watu wengine wanasema hapana wapigwe, pigeni hawa. Sisi tukasema hapana. Wacha sisi naenda kuongelesha watu wetu. Sisi tukaungana tukasema kama ni Larisoro sisi wote tunaenda.
Wakati wa mkutano huo, majina ya wahalifu 44 kutoka kaunti ya Samburu ambao wamekuwa wakijihusisha na wizi wa ng'ombe na ujambazi yalisomwa ili maafisa wa usalama wanaohusika na misheni ya kurejesha mifugo iliyoibiwa waweze kuangazia wahalifu hao.
Wazee pamoja na viongozi tumesema tutashikana mkono kuhakikisha tutafikia hawa mahali wako kuongelesha hawa. Ng'ombe zimepatikana kwa siku ya leo ni ng'ombe 16, na wazee pia wamehakikisha kwamba kutoka kesho ng'ombe zitaanza kuletwa. Na zile ng'ombe zote tunapata, tunataka kukusanya hizo ng'ombe hapa Archers Post, tusaidiane na polisi pamoja na NPR wetu washunge hiyo ng'ombe mpaka ifike idadi ambayo tunaona tunataka tunaweza peana, na tungependa waziri pia akuje hapa Larisoro kupeana hizo ng'ombe.
Mapema wiki hii, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alitoa onyo ya wiki 2 kwa wahalifu kurudisha wanyama wote walioibiwa, la sivyo wakabiliwe kwa nguvu kamili za kisheria katika operesheni ya Maliza Uhalifu.
Niko hapa kutoa hakikisho kwamba mifugo wote ambao wameibiwa kutoka sehemu hii tutawatafuta, tutawapata, tutawarejesha kwa wenyewe.
John Matava, Look Up TV.